Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2026. Tunasoma Ayubu sura ya 5 mpaka sura ya 8. Tunaona marafiki zake watatu wa Ayubu, Elifazi, Bildadi na Sofari, wameenda kumtembelea ili waweze kumpa pole kwa majanga ambayo ameyapata. Kwa hiyo kukawa na mazungumzo kati ya Ayubu pamoja na marafiki zake. Wote walikuwa wanamwambia Ayubu, kuna mahali utakuwa umemkosea Mungu, Mungu hawezi akawa ameruhusu tu haya yakupate. Yaani Ayubu alikuwa analia, anaomboleza, anasema bora mimi tu ningekufa. Kwanza anajutia siku ambayo nilizaliwa. Yaani ananipata yote haya wakati mimi nilikuwa namtumikia Mungu tu vizuri, sijawahi kumkosea Mungu. Au labda nimesahau kuna mahali nilimkosea Mungu. Rafiki zake waliendelea kubishana naye kwamba wewe Ayubu bwana, kuna mahali utakuwa umekosea, usio unabisha. Mazungumzo yakawa yameendelea, huyo rafiki yake Elifazi na huyo Bildadi. Ni nini ambacho tunajifunza siku ya leo? Muombe Mungu katika magumu ama mitihani ambayo utakuwa unapitia, akupe marafiki sahihi, marafiki ambao wataendelea kukusogeza katika uwepo wa Mungu, kwa sababu unaweza ukakutana na marafiki ambao watakutoa kwenye kusudi la Mungu na kukuunganisha kwenye madhabahu ya miungu mingine, na hilo ndilo litakuwa anguko lako na kushindwa kwako kwa huo mtihani. Wengi sana walijikuta wameshauriwa na marafiki zao waende kwa waganga baada ya kuwa wamepitia mambo magumu. Kumbe ni Mungu aliruhusu wapite hapo ili aweze kuwainua katika viwango vingine baada ya ushindi. Kwa hiyo muombe sana Roho wa Mungu akusaidie kwenye kipindi kigumu ambacho utapitia. Maombi ya siku ya leo, mwambie Baba yangu wa mbinguni, asante kwa neno lako. Ninakuomba nitakapopita katika mitihani ama majaribu, naomba unikutanishe na marafiki sahihi. Naomba unikutanishe na watu sahihi, ili niendelee kukaa katika uwepo wako na njia zako. Nisije nikakutana na marafiki wabaya na watu wabaya ambao watanitoa kwenye njia za haki na kuniongoza kwenye njia za uovu. Nikutakie siku njema, tukutane kesho.